Eneo ambalo naona wabunge wengi sana walizungumza na kwa hisia kali ni utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa ujumla wake, wacha mwaka huu, mwaka uliopita, miaka hiyo mingine. Sasa ni kweli kwamba bajeti ya serikali ina components kubwa mbili, ni mapato yanayotokana na vyanzo vyetu vya ndani ambavyo vinakokotolewa au kukusanywa na TRA, lakini vile vile na wizara moja moja pamoja na vyombo vyake. Lakini upande wa pili ni misaada, mikopo na kadhalika kutoka nje. Unapovichanganya pamoja, hivi ndivyo vinavyotuelekeza bajeti ya kila mwaka, utekelezaji wake utakuwa mzuri kwa kiasi gani. Sasa tukiri kwamba katika kipindi cha miaka karibu mitatu minne hivi tumekuwa tunasaidiwa kweli na michango kutoka kwa wadau wa maendeleo, lakini si kwa kiasi chote cha 100% kama ambavyo tulikuwa tumetengeneza mipango tukiamini 100% ya wenzetu itaweza kupatikana na sisi tujitahidi 100% ya mapato ya ndani ili tuweze kukamilisha ile bajeti. Lakini katika vipindi vyote kumekuwa na shortfall ya karibu 30% au 30% hivi katika kile tulichokitarajia, na hilo kwa vyovyote vile linakuwa linaathiri sana utekelezaji wa bajeti zetu kwa kiasi kikubwa. Lakini sisi tutaendelea, na ndio maana mmeona safari hii serikali kaona pengine tujifunge zaidi mikanda sisi wenyewe, kwa maana ya kujaribu kutumia uwezo wetu wa ndani kwa kiasi kikubwa kwa kadri utakavyoweza. Hicho kutoka nje basi kikija iwe ni component ndogo kabisa, isiwe kwa asilimia kubwa kama ambavyo tumekuwa tukitegemea. Kwa imani yangu ni kwamba tukikubaliana hili na wote tukafanya kazi hiyo kwa bidii na tukajitahidi wote kubana matumizi, hili lengo linaweza kufikiwa bila tatizo lolote. Kwa tutajitahidi kama serikali kuona ni jinsi gani tutajaribu kujitahidi tuweze kufanya vizuri zaidi katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, liko tatizo la ajira. Mimi nakubali ni tatizo la Watanzania, lakini tatizo kwenye nchi nyingi ulimwenguni. Kwa hiyo ni eneo ambalo lazima tukubali kwamba kama taifa lazima tuendelee kujipanga vizuri tuweze kuhakikisha kwamba jambo hili linafika mahali tunaendelea kupunguza, hautalimaliza, lakini kupunguza kiwango cha wale wasioajiri.
Kidogo. Mheshimiwa Waheshimiwa Bunge, kuna wenzetu huko wanaongea sauti kuliko hata wanaozungumza na si ndani huko. Nadhani wageni wetu, naomba mpunguze sauti huko. Mheshimiwa, karibu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru, naomba niendelee basi. Kwa hiyo eneo hili lazima tulifanyie kazi kwa nguvu sana. Upande wa serikali, mipango yetu imeelekezwa zaidi katika kuongeza viwanda. Maana eneo la viwanda ndio linatupa fursa kubwa ya kuweza kutengeneza maeneo ambayo yanaweza kutoa ajira kubwa zaidi. Tumejaribu kufanya hivi kwa njia mbalimbali, na kubwa ni kujaribu kuvuta wawekezaji kuja kuwekeza hapa ndani, kujaribu vile vile kuona kama tunaweza kuwa na mifumo mizuri kama ya EPZ hizi na EPZAs, ili tuweze kuwa na uhakika kwamba tunakuwa na fursa ya kucreate opportunities za kazi kwa vijana. Kwa hiyo mimi kubwa hapa nalotaka sana wabunge wenzangu tulibebe wote kwa pamoja. Sekta binafsi lazima tuishirikishe kikamilifu katika jambo hili. Lazima tukubali sekta binafsi kwamba ina mchango mkubwa sana katika eneo hili. Sekta binafsi nje, sekta binafsi ndani. Hawa wakiwezeshwa, hawa wakipewa fursa ya kuwekeza katika maeneo mbalimbali hapa nchini, eneo la ajira linaweza likapungua kwa kiasi kikubwa sana. Tumeanzisha mifuko mbalimbali, nakubali inawezekana ikaonekana haina tija, haina mchango mkubwa, lakini si kweli, ina michango mkubwa kwa vijana na hasa wale ambao mitaji yao ni midogo midogo. Bahati nzuri hili waziri wa uwekezaji na uwezeshaji amelieleza vizuri, amewapa na takwimu juu ya mifuko ile. Mimi nadhani kubwa tuendelee kuitumia kwa nguvu zote mifuko, lakini kubwa kwa upande wa serikali ni kuendelea kuimarisha zaidi dhana ya kutaka uwekezaji upewe nafasi kubwa katika jitihada za kujaribu kusaidia taifa letu. Mheshimiwa Spika, kwa bahati mbaya eneo hili ni eneo linakuwa na fikra mchanganyiko. Watu tunapoanza kuzungumza juu ya uwekezaji hapa nchini, Si wote tunaona kwamba ni jambo la msingi, ni jambo jema, na hasa tunapozungumza sekta binafsi, si wote tunalikubali. Wengine hata tunafika mahali tunakejeli hata jitihada tu za kuvuta uwekezaji hapa nchini ili waweze kuwekeza. Jamani, nchi zote zimefikia hatua waliyofika kwa sababu uwekezaji mkubwa umewekwa toka nje na kwa wale waliomo ndani. Sasa sisi tukiwa ni watu sasa ambao tunaona jambo hili kama baya, kama shetani na kadhalika, tunaendelea kujididimiza sisi wenyewe, kwa sababu kwa uwezo wetu peke yetu na fursa mlizo nazo ni vigumu sana kutegemea kwamba tunaweza tukamaliza matatizo makubwa kama ya ajira bila kuathiri shughuli mbalimbali. Kwa imani yangu ni kwamba wote tutajipanga vizuri tuweze kuhakikisha jambo hili linakwenda sambamba na matarajio yetu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mhagama ameeleza juu ya matatizo yaliyojitokeza katika jiji la Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa Mbowe alikwenda mbali zaidi kwa maana ya kutoa ushauri juu ya mpango kwa ajili ya jiji letu la Dar es Salaam. Kwa maana